Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya kwanza. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini, mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ndani ya daladala ifanyayo ruti zake ndani ya jiji la Dar es Salaam, yani kutokea Kivukoni kwenda Tegeta kupitia barabara ya Bagamoyo. Sauti ya milio ya sarafu inasikika ndani ya daladala hiyo mara baada ya kondakta wa gari hiyo kuanza mchakato wa kudai pesa, yani nauli. Milio hiyo ikanifikia mimi ambapo nilikuwa mbali katika usingizi kwenye moja kati ya siti ya gari hiyo. Kimonekano nilikuwa naonekana wazi kwamba ni kijana mwenye dhiki sana, kwa sababu hata mavazi yangu yaliwezesha kunitambulisha waziwazi. Nikakurupuka, na hapo ndipo nilikutana na mkono wa kondakta ukidai pesa ya nauli. Nikaingiza mkono mfukoni kwa kutoa pesa ile, lakini ghafla nikashtuka mara baada ya kutoona kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nimekusudia kipo mfukoni. Nikajaribu kupekua mifuko yote ya suruali yangu, lakini patupu. Sikuweza kuona kabisa ile pesa niliyokuwa nadhania kwamba iko mfukoni. Sikuweza kuiona kabisa ile pesa. Nikapagawa, lakini kupagawa kule hakukumfanya konda aache kudai pesa yake. Taratibu nikaanza kuvuta taswira juu ya pesa ile niliyokuwa nikitegemea kwamba iko mfukoni, ni wapi ilikuwa imekwenda. Nilianza kukumbuka. Nikaanza kukumbuka mara baada ya kushuka kwenye gari ambalo nilikuwa nimelipanda kutokea nyumbani kwangu Tegeta Kibaoni. Nilikumbuka kwamba nilitoa shilingi 2000, nikarudishwa shilingi 1400, 500 za sarafu mbili pamoja na 200 mbili. Nilikuwa ni mara baada ya kulipa 600 kwa ajili ya nauli. Kumbukumbu zikaendelea kunipeleka vizuri hadi sehemu nilipoenda ambapo ilikuwa ni mtaa wa Ohio. Nilienda kupata kibarua kushiriki ufundi ujenzi, yani saidia fundi. Lakini hata hivyo nilikosa kibarua hicho mara baada ya kuchelewa kuripoti siku hiyo. Yote nilikuwa nakumbuka. Mara baada ya hapo nilikumbuka kwamba nilienda mgawani kunywa chai ambapo nilitoa shilingi 700 kwa ajili ya chai hiyo, na huko mawazo yangu yakanituma kwamba mfukoni mwangu nilikuwa nimebakiwa shilingi 700. Sasa iweje nikawa sizioni? Bado nilikuwa nimebaki na maswali yasiyokuwa na majibu. Nilikuwa najiuliza tu wapi pesa imeenda. Boya, usinifungie, leta nauli nisonge mbele bana. Sauti ya konda iliyokuwa inaumiza ikazungumza kwa sauti ya juu. Yalikuwa anazidi kunidai tu nauli. Nikabaki tu nimedoa nisijue nini la kumjibu konda yule aliyekuwa anaonekana kukasirishwa sana na ukimya wangu. Kaka samahani, pesa imenidondoka. Nikazungumza kwa sauti ya chini yenye aibu fulani hivi. Ya unazingua mwamba. Yaani umekalia hata sofa kabisa afu unasema kwamba huna nauli. Sikuelewi kabisa mimi. Hebu nipe pesa yangu. Konda aliyekuwa amenitumbulia macho akazungumza kwa akiwa anaanza kunikunja shati nililokuwa nimevaa. Alianza kunikuda konda. Alikuwa ameanza kukasirika yule konda. We konda vipi, mbona sio mstaarabu? Kwani nauli shilingi ngapi hadi unamdhalilisha kijana wa watu hivyo? Ilikuwa ni sauti ya mwanadada mrembo sana pembeni ya siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi muda wote tangu nilipoingia kwenye gari hiyo. Alikuwa anaonekana akiwa busy na kuchezea simu yake ya mkononi aina ya smartphone. Alikuwa hajapendezwa na kile ambacho nilikuwa nafanyiwa. Alikuwa ametoa sauti kulalamika yule dada. Dada, usinivuruge, unajua nipo kazini hapa. Alizungumzia yule konda huku akiwa anamkunjia uso yule dada aliyekuwa anajitahidi sana kunitetea. Yule dada akasimama. Alikuwa anasisitiza sana nisifanywe vile. Abiria waliomo mle ndani niliwasikia wengine wakilaumu mimi kupanda gari bila kuwa na pesa, bila kujua kilichokuwa kimenisibu, na wengine walikuwa wananionea huruma kwa kuamuru konda niombe nauli polepole. Wote walikuwa wananishangaa tu. Walikuwa wananishangaa tu wote abiria kule ndani ya daladala. Jibu, subiri we konda, subiri. Alizungumza yule dada wa siti ya jirani yangu huku akiwa anashika mikono ya kondakta kusudi aniachie. Nauli nalipa mimi, hebu mwachie. Kauli hiyo ya yule dada ilipunguza kidogo hasira za yule konda. Yule dada kwa haraka, huku akiwa anaonyesha hajapendezwa na kile kitendo cha mimi kukunjwa shati, akafungua pochi yake na kisha kumkabidhi konda noti ya shilingi 1000 ya Kitanzania. Yule konda alipokea noti ile huku akiwa ananiachia. Siku nyingine msiwe mnapanda gari za watu kama hamna nauli. Watu wapo kazini hapa chali yangu.
Yule konda alizungumza vile huku akiwa anaiweka vizuri ile pesa na kujiandaa kurudisha chenji. Muda wote mimi nilikuwa nimebaki kimya tu pasipo kujibu chochote, nikiwa nimelijua kosa langu. Nilikuwa sizungumzi. Nilikuwa nimebaki tu kimya kwa sababu nilijua kabisa kwamba makosa yalikuwa ni yangu mimi. Unafikiri ningezungumza kitu gani wakati kosa lilikuwa ni langu? Na kitendo cha kupanda katika gari la biashara la watu bila kujieleza kwamba sina nauli ilikuwa ni kosa sana mjini, ukizingatia na wao pia wako kazini kama wafanyakazi wengine. Kwa hivyo ikanibidi nibaki mpole huku nikiwa naendelea kutafakari ni wapi pesa ile nilikuwa nimeitupa. Nilikuwa najaribu kutafakari. Nilikuwa najaribu kukumbuka bado wapi ile pesa ilikuwa imetupwa, lakini sikuweza kabisa kupata majibu. Basi bwana, si nimeshakupa nauli yake, kelele za nini tena? Yule dada aliyekuwa amenilipia nauli akazungumza kwa akiwa anapokea chenji yake mara baada ya kurudishiwa na konda huyu aliyekuwa anaonekana kukereka sana na kitendo changu. Bali alikuwa amekasirika yule konda. Alikuwa amekasirika sana na kitendo changu cha kupanda kwenye gari bila kuwa na nauli. Mjadala ule wa mimi kutokuwa na nauli uliweza kuenea ndani ya gari hilo zima. Wengi walikuwa wanajadili kitendo changu cha kupanda pasipokuwa na nauli. Niliweza kusikiliza vizuri baadhi ya abiria wakiwa wanazungumza. Sasa rafiki yangu jamaa anapanda kwenye gari bila kuwa na nauli, hajui kwamba hapa ni mjini, ataolewa na alivyo mrembo sasa. Kijana mmoja aliyekuwa amelenga kufurahisha baraza alizungumza kwa akiwa anafuatiwa na vicheko vya abiria wengine. Atakuwa ni mwizi tu huyo, maana siku hizi barabara hii nayo imekuwa na vibaka kama barabara ile ya Kilwa kuelekea Mbagala huko. Abiria mwingine akadakia, msiseme hivyo jamani, msiseme hivyo, haya ni maisha, inawezekana labda imemdondoka tu. Dada mwingine aliyekuwa karibu na watu wale akazungumza kiupole, da, imemdondoka wapi? Mwizi tu huyo. Alipanda kwa lengo la kupola watu, sasa bahati mbaya hajapata ndo kakausha umumu. We mjini hii nani asiwe makini na pesa mfukoni mwake apande ndo ajifanye imepotea? Mjadala ule uliendelea, lakini muda wote nilikuwa nimebaki kimya nikiwa kama siwasikii vile. Ni neno moja tu ndilo likanifanya nifungue kinywa changu na si jingine, ni kwa ajili ya kusema asante. Shukurani hiyo haikwenda kwa mwingine zaidi ya yule dada wa pembeni yangu aliyeweza kunilipia nauli na kuniepusha katika fedha ile ndani ya gari. Nilikuwa nahitaji kumshukuru. Usijali, karibu, alitoa sauti yake yenye ukarimu. Nikabaki kimya nikiwa nasubiri kituo nilichokuwa nashuka kifike, huko nikiwa napuuzia mjadala ule uliokuwa unazidi kupata wachangiaji kadri safari ilivyokuwa inazidi kwenda mbele. Walikuwa wanazidi tu kunijadili abiria wale. Wapo waliokuwa wananiponda, lakini pia wapo waliokuwa wananitetea vile vile. Lakini yote haikusaidia kwa sababu nauli ilikuwa imeshalipwa tayari. Kwa hivyo hizo nilikuwa naziona kama ni kelele tu za kuweza kuwasaidia wafike mapema kule ambapo walikuwa wanaelekea. Tulipofika katika makutano ya barabara ya kwenda Morocco, tuliweza kusimamishwa na askari aliyekuwa amesimama kwenye hizo taa. Huwa ni kero kweli kweli kwa watumiaji wa barabara hiyo. Na hapo ndipo nilisikia sauti ya yule dada aliyenisaidia kunilipia nauli akiwa ananiongelesha. Alianza kuniongelesha yule dada. Samahani kaka, unajua nimetokewa sana kuvutiwa na ukimya wako. Maana angekuwa mwingine asingekubali kukaa kimya ili hali anashambuliwa na watu kwa maneno machafu kama hayo. Ningependa kufahamu hata jina lako unaitwa nani? Yule dada alizungumza huku akiwa amelitega tabasamu pana katika uso wake. Hakika alikuwa na uso wa kupendeza mno. Rangi yake ya machungwa iliyoiva ukichanganya na macho yake ya kusinzia na staili yake ya nywele aliyokuwa ameipamba katika kichwa chake haikuleta shida kabisa kwa mwanaume yeyote kunyanyua kinywa chake na kusema hakika dada yule ni mrembo. Alikuwa ni mrembo sana yule dada. Alikuwa ni mrembo sana yule dada. Nami nikalazimisha tabasamu, japo alikuwa tabasamu la kweli. Ni shida ndizo zilizokuwa ndani ya nafsi yangu zilikuwa zinanifanya nisiwe hata na tabasamu. Na hata pengine ndio sababu ya mimi kutopaparika na uzuri wake yule dada, ni kwa sababu ya shida nilizokuwa nazo. Mimi naitwa Felix. Nilizungumza vile kwa sauti yangu ya asili bila kuiremba, yani ile nzito haswa niliyozaliwa nayo. Oh my God, you got a nice voice. Una sauti nzuri sana kwa kweli, alizungumza yule dada. Asante, nilijibu huku nikiwa naonyesha kutompaparikia yule dada ambaye kwa uzuri wake Nahisi ningekuwa katika hali nzuri, basi nambari zake za simu zingekuwa halali yangu, lakini kwa sababu nilikuwa sina uwezo, nilikuwa ni fukara, sikuona kabisa hata haja ya kumpapalikia. Nilikuwa sina uwezo wa kumiliki mwanamke kama yule. Nilikuwa sina uwezo. Ningewezaje kuomba nambari zake za simu ili hali hata vocha kwenye simu yangu ilikuwa ni mtihani? Au ningechukua kwa lengo la kumbipu tu? Hapana, nikaweza kupotezea wazo lile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa FelixMwenda.